Mwalimu, mwanafunzi kwenye kijiwe cha wauni hataki shule,
Tumekukuta kwenye kundi la wahuni.
Hmm?
hataki shule.
Hataki shule.
Eh.
Aisha, unamsikia babako? Mbona nakuona mtoto mzuri tu mtiifu na shule unasoma vizuri. Ah, kulikoni? Wewe. Ehe.
Wewe mjibu mwalimu hapo.
Haya, kulikoni? Sogea hapa, sogea, sogea, sogea. Ongea, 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 ongea. Ehe. Sina kuuliza.
Wewe sogea kwa mwalimu huko.
Sogea hapa.
Wanangu someni elimu bora, shule twaipenda sana tena sana. Wanafunzi someni elimu bora, shule twaipenda sana tena sana. Nawapeni hadithi ya mtoto Aisha, alipendwa sana na wazazi wake. Alikuwa mwanafunzi wa kidato cha nne, alikuwa mzuri tena mwenye akili, alipendwa sana na walimu wake. Darasani wa kwanza tangu yuko la kwanza. Alikuja kubadilika alipoanza makundi, shuleni hafiki anaishia njiani. Wazazi wake kumsema aliweka jeuri, alianza kukataa shule kubaki mtaani. Wale walomrubuni wako mtaani, maisha hawana waendekeza ujana. Wazazi wake waliposikia mtoto wao yuko na fulani, wakaenda shuleni kutoa taarifa ya mtoto wao shuleni hataki. Walimu waliposikia Aisha katoroka na shule hataki, waliumia sana. Walimu wakasema asiyefunzwa na mama hufunzwa na ulimwengu, tena wenye hasara. Wazazi wake Aisha kurudi nyumbani, wakakuta Aisha amekwisha toroka. Wanangu someni elimu bora, shule twaipenda sana tena sana. Wanafunzi someni elimu bora, shule twaipenda sana tena sana. Siku zilivyozidi kwenda nkakutana naye nikiwa kijijini kwetu Bukoba Kasharu, nikiwa Katongo nikamwona Aisha aliyemleta kumbali achana naye. Aliponiona alilia sana, alikuwa nauza mahindi ya kuchoma. Wazazi wako walipata tabu sana wewe kukulea ukiwa mdogo, kwa Mola wako wakesha kuomba dua wewe uweze kukua na wewe uwajali. Uliendekeza ujana shuleni ukawa hutaki, wazazi wakakusema matusi ukawatolea, ukawa wa Yamekwelemea. Waliokurubuni vijana wa mtaani, sasa leo wapo wapi? Shida zimekwelemea. Wanangu someni, elimu bora, shule twaipenda sana tena sana. Wanafunzi someni, elimu bora, shule twaipenda sana tena sana. Asiyependa shule kwake ni hasara, anayependa shule kwake ni faida. Asiyependa shule kwake ni hasara,